Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko pamoja na nyinyi bega kwa bega, muda wowote, wakati wowote, masaa 24. Nyinyi tupigieni tu na sisi tunashika.
Akizungumza na wadau wa sensa kwa nyakati tofauti, Balozi Hamza amesema sensa ni muhimu katika kufanikisha maendeleo ya nchi, kwani inaiwezesha serikali kutambua nguvu kazi pamoja na kutambua jinsi ya kutumia rasilimali zilizopo kulingana na utoaji wa huduma za kijamii.
Huduma zote za maendeleo ya jamii na kiuchumi katika nchi zinahitaji kujulikana kwa idadi sahihi ya wananchi. Ndivyo utavyojua kwamba mahitaji ya nguvu kazi, lakini ndivyo utakapojua vile vile resources zako uzitumie vipi, uzichannel vipi, lakini vile vile ndivyo utakapojua kwamba huduma zako sasa utazitoa vipi. Kwa hivyo zoezi hili la sensa ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi na nchi yoyote duniani. Na Tanzania tumekuwa tunaifanya sensa hii tukiwa ni sehemu ya maandalizi ya sensa ya kimataifa. Kwa hivyo mara nyingi tunafanya kwa kufata viwango, kukidhi viwango vya kimataifa.
Nao maafisa kutoka idara ya takwimu Zanzibar wamesema sensa ya mwaka huu ni tofauti na ya miaka iliyopita, kwani inatumia njia za kidijitali, hali ambayo itaepusha wananchi kuhesabiwa zaidi ya mara moja.
Na tunatarajia kuweka teknolojia ambayo ukiuvuka ule mpaka upewe alarm, eneo unaloingia sio la kwako, ni eneo jingine. Kwa hiyo rudi katika eneo lako. Kwa hiyo tunasema hata ile kumhesabu mara mbili kwamba mtu alishapita akamhesabu akamwambia na mimi njoo, mimi bado. Unajua kuna watu wengine hawajui kwenye sensa kuna nini.
Jukumu letu ni kuwahamasisha wananchi washiriki kikamilifu ili tupate matokeo chanya ya sensa yetu. Tunajua sensa ni gharama kubwa, kwa hiyo inabidi na sisi tugharamike sana kwa akili na nguvu zetu kuweza kukamilisha zoezi hili ili kupata takwimu sahihi zitakazowezesha kupanga mipango ya maendeleo kwa miaka 10 inayokuja.
Kwa upande wao, wakuu wa wilaya Micheweni na Wete wameahidi kutoa ushirikiano ili zoezi hilo liweze kufanikiwa.
Tutazungumza vyama vya siasa, siku hizi kuna vita vinakuja, tutavipa maelekezo, kamati za ulinzi tunazo.
Sensa ya watu na makazi inataraji kufanyika wiki ya mwisho mwezi wa 8 mwakani, ambapo itatanguliwa na sensa ya majaribio itakayofanyika baadaye mwezi huu.
Mtazamaji wa OCGS Channel, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment taarifa zetu ili kuwa wa mwanzo kupata taarifa mbalimbali zinazotokana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar.